Kumekuwa na kesi nyingi za watu kuanguka chooni ama kuanguka msalani. Kutokana na kesi hizo kuwa nyingi, jamii imejenga taswira ya kuwa kuna kiumbe cha ajabu hapo msalani ama chooni. Bas, Best TV leo tunaangaza nini kimejificha nyuma ya matukio ya watu kuanguka msalani. Ni kweli kuna kitu kimejificha nyuma ya watu kuanguka msalani, nacho ni jini ambalo linafahamika kwa jina la Khadi Hamam. Hili ni jini ambalo makazi yake makubwa ni chooni, lakini pia humwingilia mtu pindi atakapoanguka tu, basi lenyewe huingia katika mwili wa mtu huyo, na mara nyingi husababisha maradhi ya kupooza mguu au mkono, lakini pia unaweza ukapooza upande mmoja wa kushoto. Basi jini hili husababisha vitu kama hivyo. Na kingine tu, hasa kwa wanawake, lenyewe huweza kusababisha mwanamke huyo ambaye ataanguka msalani kuweza kurudi katika siku zake, na hapo siku zake haziwezi kukata zaidi ya mwezi mzima, lakini pia kutoka damu puani na mdomoni. Hivyo ni vitu vichache ambapo jini hilo humfanyia mtu ambaye ameweza kuanguka chooni. Je, dalili zake ni zipi ili kuweza kutambua jini hilo liko chooni? Zipo dalili zake, nazo ni mkono na mguu wa kushoto kupenda kufa ganzi. Yani unapokuwa msalani ukiendelea kufanya shughuli zako za hapa na pale, unajihisi mkono wa kushoto na mguu wa kushoto umekufa ganzi. Tambua ya kwamba jini hilo lipo mahala hapo, linasubiri kutekeleza ambacho linataka kutekeleza. Lakini dalili nyingine, kupenda kusinzia ukiwa chooni, au umeshamaliza kufanya shughuli zako lakini ukaanza kulala chooni. Tambua hiyo ni dalili ya kwamba jini hilo lipo katika hicho choo. Kama umeweza kushtuka, ni bora uondoke, lakini ukiendelea kubaki chooni ukaanguka, au ukiendelea kuzengea zengea chooni, lina uwezo mkubwa wa kukudhuru. Lakini pia ishara nyingine, huogopi kuingia chooni bila taa, hata kama kuna giza la namna gani, wewe unaamua kuingia. Hiyo ni ishara katika choo husika kuna jini la hatari ambalo hufahamika kwa jina la Khadi Hamam. Hilo jini lipo, pengine lenyewe limekuita ili uende ukadhurike. Lakini pia ishara nyingine, kutopenda kuingia chooni bila viatu. Kuna watu wanakaa desturi kao ambako wamekaanzisha, yeye ana uwezo kuingia chooni bila hata viatu. Ndugu, hiyo ni ishara ya kuwa katika choo husika jini hilo lipo, bora ubadilishe huo utaratibu wako. Lakini pia kuna wale watu ambao huingia chooni na furaha kweli kweli, anaingia anaimba. Lakini pia kuna baadhi ya watu huingia wanapiga na miluzi kabisa. Hii ni hatari kweli kweli, kwa sababu lenyewe lipo humu msalani likikusubiri uendelee kufanya mambo yako ya ajabu, na lenyewe likufanyie vitu ambavyo vinastahiki. Kwa hivyo, kwa wale watu ambao wenye hako katabia, bora uache mapema, kwa sababu jini hilo huwa lipo uwani. Kwa hivyo ukihisi umepiga mluzi uko uwani, bas tambua ya kwamba jini hilo lipo humo humo chooni. Hiyo ni dalili la lenyewe kuwemo katika choo husika. Lakini pia dalili ya mwisho, kusikia mapigo ya moyo ya kidunda, hasa pindi unapotaka kuelekea msalani. Tambua ya kwamba jini hilo liko msalani, bora usiende, kwa sababu moyo wako umeshakwambia usiende. Umeshtuka, mwili pamoja na moyo wako vyote vikiwa vina mashaka na wewe kwenda msalani, usiende. Hiyo ni dalili ya kwamba jini hilo lipo msalani, lipo katika msala ambao unataka kwenda, na hiyo ni dalili ya kwamba limekuita. Kwa hivyo hizo ni dalili chache ambazo jini hilo huwa linazionyesha kudhihirisha uwepo wake. Kwa hivyo kwa wale watu ambao huingia giza, jua ya kwamba lipo. Kwa watu ambao huingia msalani kwa kupiga miruzi, jua ya kwamba jini hilo lipo. Lakini kuna wale watu ambao huingia msalani wanaimbaimba, hizo ni ishara ya kuwa jini hilo lipo msalani, na hizo ndizo dalili zake. Kwa hivyo unashauriwa tu unapoingia msalani, basi uepuke hivyo vitu vyote ambavyo vinaonyesha ishara ya jini hilo kuwepo msalani. Hivyo unapaswa kuingia uko kimya kweli kweli. Lakini pia unapomaliza kufanya shughuli zako, hakikisha pale msalani umepaacha safi na salama kwa ajili ya watu wengine kutumia. Utakuwa umeweza kuepuka jini hilo kwa namna moja ama nyingine. Linaweza likawa lipo, lakini hujafanya vile vitu ambavyo lenyewe linavitaka kutoka kwa mtu ili liweze kumzuru. Hakika ukifanya hivyo unaweza ukawa umeponapona katika mdomo wake. Hii ni Best TV Mimi ni msimulizi wako wa kila siku, Mbwile Musa.